إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كلمة التوحيد عليها نحيا وعليها نموت، وفي سبيلها نجاهد، وعليها نلقى الله. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Ndugu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako. Daima siku zote tumuokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya Mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Elewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Amma mawdhu'u khutbatina al-yawma fasawfa natahaddathu ma'a mawdu' unwanuha yaqulu an-nafaqatu haqqun lizawjati ala zawjiha. Amma mawdhu'u ya khutba yetu ya siku ya leo, kichwa chake cha habari kinasema matumizi ni haki ya mke juu ya mume wake, au matumizi ni haki ya mume kwa mke wake.
Tutaishi pamoja na hizi habari bimashiati llahi jalla fi ula. Qad ra'at ash-shari'atu al-islamiyyatu al-furuqat baina adh-dhakari wal-untha. Sheria yetu tukufu ya Kiislamu imezingatia tofauti baina ya mwanamke na mwanamume. Zipo tofauti ambazo Allah ametuumba sisi wanamume tumetofautiana na wanawake, na hilo Qur'ani imeliashiria ikasema, walaysa dhakaru kaluntha, na mwanamume si kama mwanamke. Wa binaun ala hadhihi alfuruqati furuqatu aljasadiyya wasaikolojia, na kutokamana na hizo tofauti basi ni tofauti ya mwili. Mwili wa mwanamume ni tofauti na mwili wa mwanamke. Mwanamume Mwenyezi Mungu alivyomuumba ni jitu lenye nguvu, lina maguvu kilitazama. Mwanamume ni jasiri, mwanamume ni mkakamavu, ana uwezo wa kunyanyua mpaka toni katika mabega yake, ingawa mwanamke wakati huyo mwili wake ni mlaini, ni mwepesi. Mwanamke ni muoga, na ndio maana wakati mwingine anaweza akaokopa mende mpaka panya. Hizo ni tofauti ambazo Allah ametumba, tofauti za mwili au za kimaumbile. Walidhalika tuna tofauti za kisaikolojia. Saikolojia ya mwanamume si kama saikolojia ya mwanamke. Wa bisababin hadha asbaha ar-rajulu mas'ulan an ri'ayati al-mar'ati wa himayatiha. Kutokamana na sababu hizi mwanamume akawa yeye ndiyo mwenye kumtumikia, mwenye jukumu la kumlinda mwanamke na kumtumikia. Mwanamume yeye ndo akapewa jukumu la kumsimamia huyu mwanamke. Wa tawfiri al-aish karimi laha, na mwanamume yeye ndo akapewa majukumu ya kuzunguka na kutafuta au kutafuta maisha juu ya huyu mwanamke. Wa huwa ma yusamma fil islami bilqawama, na hilo ndilo ambalo limeitwa katika Uislamu usimamizi. Mwanamume akapewa usimamizi, yeye ndiye amsimamie mwanamke. Ndugu yangu Muislamu unaonisikia, idha tamma aqdu an-nikahi baina az-zawjayn istahaqqa shar'an kullu wahidin minhuma 'ala al-akhari huquqan. Inapotimia ndoa baina ya wanandoa, basi sheria ya Kiislamu imeziweka haki baina ya hawa wanandoa, ikaziweka haki mwanamume kumtendea mwanamke, kadhalika ikaziweka haki za mwanamke kumtendea mwanamume. Na hilo ameliashiria Mola wetu ndani ya Qur'ani akasema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirrijali alayhinna daraja. Na hawa wanawake na wao wana haki mfano wa zile ambazo wanazo juu yenu nyinyi, kwa maana ya kwamba nyinyi mkiwa muna haki munazo kwa wanawake, na wao vile vile wana haki wanazo juu yenu. Lakini pamoja ya kuwa nyote muna haki munatakikana kufanyiana, walirijali alayhinna daraja, wanamume wana daraja kubwa ndani ya nyumba. Wanamume wao ndo wanasimama kuwa wasimamizi katika nyumba. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa haki ambazo mwanamume sheria imempa kumfanyia mwanamke, annafaqatu wasukna walkuswa, suala la matumizi, suala la malazi, suala la makazi, hili ni jukumu la mwanamume juu ya mwanamke. Tofauti na wanamume wengi, baadhi ya wanamume wengi zama zetu hizi mambo tumeyageuza, tumeyafanya bilaksi. Mwanamke sasa ndo amepewa majukumu ya kuisimamia familia. Mwanamke yeye ndo anakuwa mwenye kutoka asubuhi na kurudi jioni. Ukitazama masokoni wamejazana ni wanawake. Wafanyabiashara sasa hivi wamekuwa ni wanawake.
Wao ndo wanatoka wanakwenda Kampala na Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi wengine tumewapandisha ndege, baadhuhunna fi Qatar wa baadhuhunna fi Oman wa baadhuhunna fi Kuwait wa baadhuhunna fi mamlakati al-Arabiyati as-Saudiya. Baadhi yao hivi tunazungumza wako Qatar, na wengine wako Oman, na wengine wako Kuwait, na wengine wako Saudia. Wamekwenda kuwa mahouse girl, wamekwenda kuwa wafanyakazi wa ndani katika nyumba za Waarabu. Wanamume kazi yao yeye ni kuketi rijlun ala rijlin murtah, anasubiri mwanamke ndo alete. Yeye amekuwa ni baba wa jina, kazi yake ni kukaa katika magenge mbalimbali ya kahawa na mfano wake. Anakuwa mjuaji wa kila kitu. Masala ya siasa yeye ndo anajua, masala ya soka yeye anafahamu, masala ya dini yeye ndo mufti mkubwa katika kikao hicho. Anasubiri mwanamke alete, mwanamke ndo amesimama kuidumia familia. Mtoto akitaka daftari ni mama, mtoto akitaka kula mama, mtoto akitaka ada mama, wakibili ya maji mama, nyumba mama. Baba amekuwa ni baba wa jina, hakuna anachokifanya katika majukumu yake na katika utekelezaji wake. Ndugu yangu unaonisikiliza, hivi tunakwenda kimakosa. Mwanamume ndo anasimama kama mwanamume ndani ya nyumba, na mwanamume yeye ndo anatakikana kuisimamia familia. Kila kitakachohitajika kwa watoto na mke ni jukumu la baba ndani ya nyumba. Alilisema hilo Mola wetu ndani ya Qur'ani. Nenda Al-Baqara umsikilize Mola wetu amesemaje. Alizungumza akasema, wa ala walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ameanza kuwazungumzia wakina mama wenye watoto wanaonyonyesha, akasema na wazazi wenye kunyonyesha wawanyonyeshe watoto zao wawili wawanyonyeshe watoto zao kwa muda wa miaka miwili iliyokamilika, ikiwa kama watataka kutimiza unyonyeshaji. Baada ya hapo akasema ni lazima baba, wa ala almauludi, ni wajibu kwa baba kutafuta chakula ya mtoto na mama na kutafuta mavazi ya mtoto na mama sawa na ada ya sehemu hiyo. Hili ni jukumu la baba. Lakini akina wanamume wengi tumejivua hilo. Billahi alaikum, na kuwapieni kwa jina la Allah, wanaume wowote waliowasafirisha wake zao wakaenda Qatar na Kuwait na Omani, wao ndo wanakwenda kutafuta pesa. Wanamume hao wako katika makosa na wako katika dhima ya Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ifikirie mahala wanamume tufahamu majukumu yetu. Suala la kutafuta la kumhudumia mwanamke liko juu yetu sisi wanamume, si suala la mwanamke kumtwisha majukumu ambayo si majukumu yake. Hii ni haki ambayo wao mwanamume ndio unatakikana uitekeleze. Alikuja bwana mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza ma haqu zawja, anamuuliza ni nini haki ya mke. Yasikilize majibu ya mtume wetu khairul halqi wa habibul haqi. Alieleza akasema, an tut'imaha idha ta'imta wa an taksuha idha iktasaita. Haki ya mke ni kumlisha pindi utakapokula na kumvisha pindi utakapovaa. Haya ndio majukumu tulionayo sisi ndugu zanguni. Baadhi ya nyumba nyingi hazipo hivyo. Wanamume wamesahau majukumu yao kikweli kweli. Na hili suala la sisi kuhudumia familia ndio limetufanya mpaka sisi tukawa wasimamizi ndani ya nyumba na tukisema tusikike. Kwani wewe hujapata habari Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an alisema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa, wanamume ndio wasimamizi wa wanawake.
bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Anasema kutokana kwa sababu ya kufadhilishwa kwao juu baadhi yao juu ya wengine. Wa bima anfaqu, weka mstari chini ya kilima hichi. Sababu iliyomfanya mwanamume awe msimamizi ni kwa sababu ya kutoa kwao mali zao. Ile rasio unayotoa kila siku asubuhi, watoto wakitaka madaftari baba ndo anatoa, wakitaka ada ya shule baba ndo anatoa, wakitaka kula baba ndo anatoa. Hili ndo limekufanya wewe ukawa msimamizi ndani ya nyumba yako. Tunapoyatupa majukumu hayo, tukawatwisha wake zetu, tukawatwisha watoto wa kike, wao ndo wakao wanapanda. Utaona katika mitaa yetu wengine wana vitungo vya parachichi, wanazunguka jua kutwa nzima, wao ndo wenye kuitafutia familia. Baba hayupo. Huu ni mtihani kikweli kweli. Nafanya research, nyumba nyingi ambazo zimejivua majukumu zikampa mama, basi utakuta mama ndo mwenye neno katika nyumba hiyo. Utashangaa mzee mtu Muislamu mutaabadi mzuri, khamsu salawatin, ukimtazama ana sunna za ndevu, hana isbali, anasali sala tano. Kila ukija kutizama mabanati zake wanaishi kama makafiri, wanatembea uchi barabarani. Ukishangaa utakuta baba hana kauli ndani ya nyumba, na siku atajitutumua akataka kusimama kama baba, mama tu akisema wache watoto wanafunga bakuli lake, hana la kusema, naemelewa, hana la kuzungumza. Watoto wengi wameharibika kwa sababu akina mama tumewapa majukumu yetu sisi. Tulipowapa majukumu ya kutafuta, majukumu ya kuisimamia familia, na ile kawama ikahama ikatoka kwa baba ikawa kwa mama. Unaweza ukasema baba akasema neno, watoto wanamtazama kama mshikaji, hana amri ndani ya nyumba. Nini? Amejivua majukumu yake, amemtwisha mama. Mama akisema neno lake linasikika, kwa sababu ule usimamizi tumeshampa mwanamke. Akina baba tujirudie na tujitazame hili. Sisi ndo tumepewa majukumu ya kuwatafutia wanawake, sio wanawake watutafutie sisi. Kila mmoja towe kwa nafasi yake. Mambo mengine tunafanya, na ndio maana jamii nyingi haziongoki. Mtu anatoka na mtuma mkewe anasafiri wiki mbili, ye wakati mwingine hatuna ghera, hatuna wivu. Umemtuma mke wako Warabuni miaka miwili, miaka mitano na zaidi, unajua kule anaishi vipi? Na hili ni kosa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithun sahihun alieleza akasema, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir tusafiru maisarata yawmin wa laylatin illa ma'a dhi mahramin alayha. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad anasema si halali kwa Muislamu wa kike, si halali kwa mwanamke. Mafuhumu al-mukhalafa ni haramu mwanamke kuchukua safari akasafiri safari ambayo itafanya mwendo wa siku nzima, usiku na mchana, ila awe na maharimu wake. Sasa tuliwatuma Warabuni wana maharimu gani? Miaka miwili mitano, wewe unakaa tu unasema na sisi tutoke maisha ya kupanga bwana, na sisi tuwe na ardhi. Niwaambieni wanamume, siku zote mkitupa mafundisho ya dini, mkakataa mafundisho ya Mungu na Mtume, lazima tumtaharibikiwa. Watazame wanaume wengi waliwatuma wake zao huko, matokeo yake yalikuwa vipi? Na sisi tutoke maisha ya kupanga, tuwe na sisi na maisha yetu kwa njia za haramu. Matokeo ya ardhi ikija ni ya mwanamke baba, ardhi ikinunuliwa ni ya mwanamke. Matokeo yake sasa unaishi kwenye nyumba ya mwanamke, unakuwa hauna kauli na unatishiwa, ukileta ya kwako mfuko wako wa rambo utaukuta nje. Hali ni nzito. Uislamu haujatupanga sisi hivyo, na ndio maana ukitizama hata katika kuoa, Bwana Mtume alisemaje?
Man istataa minkum albaa, mwenye kuwa na uwezo, bimaana sharti ya kuoa uwe na uwezo. Uwezo gani? Istita'u alquwa wa istita'u almali, uwezo wa nguvu za kiume na uwezo wa kumhudumia huyo mtoto wa kike. Bimaana sharti ya wewe kuoa kwanza imewekewa uwezo wa kumhudumia mtoto wa kike. Ikiwa uwezo wa kumhudumia hakuna, unaambiwa usiowi. Kama uwezo hakuna, umeambiwa usiowi, sababu wewe ndio wa kumhudumia, na Qur'ani imeliashiria hilo. Wa ankihu al-ayama minkum wasalihina min ibadikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Mungu kaonyesha kwamba ikiwa unacho kipato hata kidogo cha kuanzilisha, basi oa. Kile ambacho kitakachokosekana Mungu atafanyaje? Ataongeza kwa fadhila zake. Chini akasema waliyasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allahu min fadl, ambaye hana uwezo wa kuoa asiowi mpaka Mungu ampe, mpaka Mwenyezi Mungu ampe uwezo wa kuoa. Ikhwani, tulitazame hilo tena. Suala la kuhudumia familia, Uislamu umetuonyesha kila mwanamume ahudumie kwa nafasi yake, si lazima ujilazimishe. Usitake vingi, vidogo ambavyo Mungu amekupa changie na ndugu na mwenzako. Kwani Qur'ani imesemaje? Liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, mwenye vingi atoe vingi. Kama unavyo vya kumpa, kumuuzia dhahabu, mkala nyama siku zote, Allah anasema toa. Lakini waman qudira alayhi rizquhu au waman duyiqa alayhi rizquhu, yule ambaye riziki yake ni ndogo, una uwezo wa kununua mchicha mkala na mwenzio, Mungu anasema falyunfiq mimma atahu Allah, na huyo atoe miongoni mwa vile Mungu amempa. Mwenyezi Mungu hawezi akailazimisha nafsi kwa ile ambayo hakuipa. Kila mmoja kwa nafasi yake ahudumie familia yake. Tusiwapi majukumu watoto wa kike, msiwapi majukumu akina mama. Majukumu ya kutafuta ni ya kwenu nyinyi akina baba. Itizameni hilo, madhara ni makubwa sana. Hakuna watu madhaifu kama hao watoto wa kike. Unamtuma Warabuni miaka 5, anasafiri mpaka Kampala wiki moja, unajua kule nakutana na wangapi? Watu wanashawishika kwa pipi na biskuti. Na ndio maana sheria ikasema lazima maharimu awe karibu. Wewe unatosheka tu kukaa kwenye magenge tu, umeletewa zawadi ya sandale na kanzu na kofia, nasema mke wangu ananipenda bwana. Wewe utakuja kuibiwa mke. Tuwe na wivu wakati mwingine. Ikhwani, nikupe bishara ya kwamba yale mapesa ambayo unatoa kila siku asubuhi yana ajra na thawabu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad alieleza katika hadithi, ipo kwenye kitabu cha Imamu Muslim, hadithi nambari 995 ya Abu Huraira. Mtume anasema dinarun anfaqatahu fi sabilillah, ile dinari hapa kwetu ni franka, ile franka ambayo umeitoa kwenye njia ya Allah, ukaitoa sadaka. Wa dinarun anfaqatahu fi raqaba, na ile pesa ambayo umeitoa kwa ajili ya kumwacha mtumwa huru awe huru. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala almiskin, na ingine pesa umetoa ukaitoa sadaka kumpa masikini ombaomba asiyejiweza. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlik, na dinari au pesa ambayo umetoa kwa ajili ya nyumbani, watu familia wale. Mtume anasema a'adhamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlik. Hizi njia zote za sadaka umetoa kwa ajili ya Allah, umetoa kwa kumwacha mtumwa huru, umetoa kwa ajili ya kumpa maskini, na nyingine umetoa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Asema Mtume, yenye ujira mkubwa katika hayo yote tulieleza ni ile ambayo umeacha nyumbani. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Ile ambayo umetoa kumpa maskini, umetoa sadaka, umeuza umeme wa msikiti, hailingani na ile ambayo umeacha nyumbani kwa ajili watoto wale. Ikhwani, tusimamie majukumu yetu na hapo ndo kufaulu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikukuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Watukufu Waislamu, suala la matumizi ni jukumu letu sisi wanamume. Narudia tena, karibu tena na zaidi ya tena, tusiwapi majukumu watoto wa kike ambao si majukumu yao. Watoto wa kike wamewekwa kwa ajili ya kuzilinda familia, kulea familia, kutizama akhlaq na tarbia za watoto. Na ndio maana katika haki ya mtoto kwa mzazi wake wa kiume, moja ya haki ameambiwa mtafutie mama bora, mama ambaye ni mcha Mungu, mama ambaye atawapa walezi watoto waliokuwa mazuri. Sasa malezi wanayapata vipi wakati mama anatoka asubuhi anarudia jioni? Watoto tumewapa, wanaowalea watoto ni wafanyakazi wa ndani. Huyu ukitizama akida yake ni ya Kikristo, Emeline ndio unawachia watoto, akidondosha kijiko anasema Yesu. Huyu ndio unamwachia watoto ambao abaki anawatazama mchana mzima. Unadhani hao watoto watalelewa katika malezi gani? Malezi ya kanisani. Usishangae siku nyingine kabla ya kula unaambiwa wafumbe macho. Malezi yanatazamwa na mama. Mama sio mtu wa jukumu la kumpa, yeye ndio mwenye kutumika asubuhi mpaka jioni. Ili jambo tulitazame ndugu zanguni. Wengine wamekaa kabisa, hakuna shughuli. Shughuli ni mwanamke. Na Mtume Muhammad alisema katika hadithi, kafa bilmar'i ithman an yahbisa amman yamliku quta, yamtosha mtu kupata madhambi kwa kuwanyima chakula wale anaowamiliki, asiwatafutie. Yamtosha mtu akawa na madhambi. Tuwe na mkono wa kutoa, tupende sana kutoa, tutafute. Hali ni ngumu, basi geuza, pana plan B. Kama plan A imekataa, tazama plan B. Ardhi ya Mungu ni pana, si Mungu ndo amesema huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, Allah amekujalieni ardhi ni tulivu, ni dhalili. Kisha akasema famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, tembeeni katika ardhi. Kama hapa Bujumbura mambo yamekataa, nenda mikoani, toka basi hata nje ya nchi, nenda ukatafute. Wewe mwanamume ndo nenda ukatafute, lakini ulisize familia yako kwa mikono yako, wewe ndo utoe. Mtume alisema alyadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupewa. Kisha akasema wabda biman taul, anza na wale wanaokutegemea, watu wa nyumbani. Waislamu, litizameni hilo. Katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Tabarani na Sheikhuna Nasiruddin Muhammad Al-Albani akaisahihisha, yuko bwana mmoja alikuwa anajituma kweli kweli kufanya kazi. Mmoja alipomuona akamwambia Mtume, ya Rasulullah, laitani huyu bwana ili jambo analolifanya lingelikuwa katika njia ya Mungu. Nasikilize majibu Mtume alimwambia yule bwana, akamwambia in kana kharaja yasaa ala waladihi sighar fa fi sabilillah, ikiwa ametoka amekwenda kutafuta, lengo ni kwa ajili ya kuwatafutia watoto zake wadogo, huyo yuko katika njia ya Mungu, yuko katika sabilillah. Wa in kana kharaja yasaa ala abawaini shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah, na ikiwa ametoka amekwenda kutafuta kwa ajili ya wazazi wake wawili wazee kongwe, hawana tena nguvu za kutafuta, yeye mtoto wao ndo amekwenda kupambana kutafuta halali akawaletea wazazi nyumbani, Mtume anasema na huyo yuko katika njia ya Mungu. Kisha akasema wa in kana kharaja ala nafsihi fa fi sabilillah, na ikiwa ni bachelor hana mtu yoyote nyuma yake, lakini ametoka kwenda kutafuta kwa ajili yake yeye, naye yuko katika njia ya Mungu. Mwisho akamaliza akasema wa in kana kharaja yas'a riyaan wa mufakhiran fahuwa fi sabili shaitan, Na ikiwa kama atakuwa ametoka amekwenda kuzunguka, lakini lengo watu wamuone na kujifakharisha, huyu atakuwa yuko katika njia ya sheitani. Watukufu wa Kiislamu, ujumbe wangu wa khutba yetu ya siku ya leo, kutafuta au matumizi ni haki ya mke juu ya mume wake, au matumizi ni haki ya mume kwa mke wake. Sisi kama wanamume ndio tunatakikana kuwatafutia. Wamatuuhunna ala almusii qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu, tuwapendezeshe, tuwaliwaze, tuwafurahishe, tuwastareheshe hawa watoto wa kike. Mungu akasema kila mmoja kwa nafasi yake. Ala almusii qadaru, kwa yule mwenye wasaa, mwenye uwezo mpana, amliwaze mke wake sawa na uwezo wake. Ana uwezo wa kumnunulia bazin riche ya 200,000, 500,000, afanye hivyo. Ana uwezo wa kumtoa kila Jumapili, Jumamosi, afanye hivyo. Kisha akasema wa ala almuqtiri qadaru, hata yule mwenye muhogo na karanga na aliambiwa mliwaze mke wake sawa sawa na uwezo wake. Kama na uwezo wa kumletea huyo muhogo na karanga, huyo kama zawadi alete, ila tu amliwaze. Kama na uwezo wa kumuuzia ni kitenge cha 50,000 anunue, lakini kila mmoja kwa nafasi yake. Ni jukumu liko kwetu sisi wanamume, si jukumu la wanawake. Hilo tulitizame na risala ifike kweli kweli. Wanamume wengi tumekuwa madhuafa katika hili, katika hili kabisa tumefeli. Wanawake tumewachia majukumu na ndio maana mambo katika jamii mengi yameharibika, mengi yameharibika, mpaka mambo mengine unasikia basi tutafanya nini, wakiamua lao. Sisi hatuwezi kusema nyinyi hamwezi tena, nyinyi ndio wanamume. Ule urujula unauvua. Kwa kila mmoja ndugu zanguni achukue majukumu yake ambayo Allah ametupangia hivyo katika hii dunia. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khayra nadhir وقد أمركم بذلك اللطيف الخبير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا وتكريما برسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة، وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإيساء إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزيدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.